Lako msaada na ngao yetu, jina lako ni kimbilio letu, jina lako Baba ndiyo Baba tumaini letu. Nami kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote ya Kristo Yesu, ninawasogeza Baba mbele zako watakatifu wako wanayekupendeza Baba hapa duniani, maana unapendezwa na watakatifu waliopo hapa duniani, wakiwa ni wale waliompokea Kristo Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jehova, sema nasi jioni ya leo tena, maana Baba wa rehema, mji wetu, taifa letu, ukanda huu wetu Baba wa Afrika, bara letu Bwana na dunia yote, hofu imetanda Baba wa rehema, hofu ya virusi vya korona Bwana, mambo hayaendi Jehova, mambo yamesimama, maana kila mtu anayo hofu. Baba, wenye haki yako utawapa kibali cha kuwa majasiri kama simba, maana wasiokuwa kwako hukimbia hata pasipo kukimbizwa. Bwana Baba, nisiseme leo kwangu, bali useme leo kwako. Neno hilo lifanyike kuwa mbegu ya kutuokoa Baba katika mkono ya hofu na mashaka, kutuondolea magonjwa yote Bwana, katika kipindi cha mvua inanyesha inayoambatana na mafua, inayoambatana Baba na homa, inayoambatana na malaria. Baba, ni kweli ya kuwa korona dalili zake ndio hizo, lakini Bwana iko Baba bandia ya korona ambayo ni Baba wa rehema, homa ya kawaida. Mungu mweza yote, okoa taifa letu, okoa watu wako Baba wanayejaribu kusukumwa na shetani kutaka kuwaingizia hofu. Tunakataa hofu kwa jina na yeye aliyebeba hofu zetu. Tunakataa mauti kwa ajili ya yeye aliyebeba mauti yetu. Tunakataa Baba kuonewa na shetani na wakala wake, maana yeye alibeba kuonewa kwetu. Tunakataa Baba wa rehema magonjwa, maana kwa kupigwa kwake sisi Baba tulikombolewa na kuponywa magonjwa yote katika miaka 2020 iliyopita. Sema nasi Jehova, sema na nafsi yetu, sema na roho zetu, sema na hatua zetu, sema na vibali vyetu, useme Baba na watu wako wote wanayetufuatilia kutoka katika mataifa mengine yote na hata taifa letu, na katika jina la mwana-kondoo wa Pasaka aliyeubeba dhambi za ulimwengu, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe tena. Nilitaka nianze kitabu kipya, lakini Mungu anataka kusema nasi. Tulikuwa kwenye kitabu cha Yoshua, tukawa tumemaliza kitabu cha Yoshua na tukawa tumeelekea kwenye Pasaka, na tukachukua wiki mbili tukitazama Pasaka kwa mapana yake pamoja na sikukuu zilizoambatana pamoja na Pasaka. Sikukuu tatu za kwanza zilizokuwepo wakati wa mwaka wa kalenda ya kiroho, lakini pia ikiwa ni kipindi cha machipuko. Sasa watakatifu wa Bwana, kwa sasa hivi watu hawawazi jambo lolote, wanawaza kitu kinachoitwa ugonjwa. Watu wanashindwa kusoma Biblia, wanawaza habari za COVID-19. Nisikilize, hilo ni jina kama majina mengine. Yapo majina yanayetisha ambayo hata yakitajwa mioyo ya watu inayeyuka. Kansa iko wapi? Ukimwi je? Magonjwa mengine kama Ebola yapo, lakini shetani hutawala kupitia hofu na mashaka. Shetani anaingiza hofu katika uongozi wa dunia. Mbona hakuna rais anayeona yeye yuko salama? Yule tu anayetaja jina la Yesu, yule tu aliyepo na neno la Mungu, huyo ndio anayotumaini katika Bwana ya kuwa atapata kuishi. Lakini wengine wote hawana tumaini, bali wimbo wanayewimba ni wimbo wa virusi vya korona. Sasa tumejifunza habari ya Yesu Kristo akimwaga damu yake. Na anapomwaga damu yake, moja kati ya maeneo Yesu alimwaga damu yake ni eneo la magonjwa. Eneo la magonjwa, na sio ugonjwa mmoja, ni eneo la magonjwa yote. Magonjwa yote Yesu aliyabeba alipofanyika kuwa ndiye mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu. Sasa watakatifu wa Bwana, kama Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya magonjwa
Yote. Ndio maana watakatifu wa Bwana,
wakati mwingine nahisi kama shetani anachanganya watu, anafanya watu wasipate kuelewa neno la Mungu, na wanapokosa kuelewa neno la Mungu wanabakia kuwa ni watumwa pamoja na wafungwa wa shetani.
wanapokosa
Umeona? Kama Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya magonjwa yetu
na dhambi zetu. Na Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi wake ya kuwa yapozeni magonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, umepewa bure, toeni bure. Lakini sasa
Sasa kwa nini Yesu atuambie
tuyapoze magonjwa yote? Je, ina maana hii virusi vya korona tumeshindwa kuipoza?
Ina maana virusi vya korona poza?
Tumeshindwa kuipoza. Unajua kuna wakati mwingine shetani amejaribu kufunika Biblia
kiasi kwamba watakatifu wa Bwana wako njia panda, ni kana kwamba
wanatembea kwenye giza.
hawaelewi wanakoelekea. Sasa watakatifu wa Bwana, hebu tuangalie ugonjwa asili yake ilikuwa
Kwa wapi? Na je, kazi ya ugonjwa ni nini? Kama utajua kazi ya ugonjwa katika mwili wa mwanadamu na asili yake, basi utakuwa na mamlaka
na nguvu ya kushinda COVID-19. Kama utajua asili ya ugonjwa na kazi ya ugonjwa. Sasa nianze kwa lugha nyepesi tu ya kawaida.
Ugonjwa
Ugonjwa ni hali inayokuwa tofauti kwenye mwili wa mwanadamu. Hali inayekuja kwenye mwili wa mwanadamu ya tofauti ikiwa na lengo ya kutenganisha roho na mwili wa mwanadamu. Maana kutenganisha roho na mwili, maana yake roho ikitengana na mwili ina maana yake kifo. Ina maana kazi ya COVID-19 ni kuua watu,
na amebeba kichwani mwake nini?
Alama ya kuua watu. Ndio maana usiku mmoja
anaondoka na watu wengi sana, inaweza kazidi hata 2000 duniani kote.
Maana unakuta Marekani wanakufa watu zaidi ya 700,
Hispania zaidi ya 500, lakini
hawatangazi watu wanayepona, wanatangaza wanayekufa.
watu
Watu wanayepona Mbona sasa?
kutangaza.
Ina maana watu wamefungwa kiasi kwamba utakuta nchi chache sana Afrika ndizo zinazotangaza waliyepona, lakini kila sehemu watu wanatangaza habari za watu waliyekufa, lakini wale ambao
wamepona na wameponaje?
Shetani amefunga watu. Sasa watakatifu wa Bwana, lengo mama ya ugonjwa ni kutenganisha roho na mwili. Sasa vizuri,
Naomba nisikilize maana kuna wakati mwingine hatujafundishwa mambo ndio maana hatuna uelewa.
mengi,
Ona ni nini hapa?
huyu Jana nimesimama, lakini mimi si huyu unayemuona. Mimi ni roho yenye pumzi ya Mungu ama nafsi inayekaa ndani ya huyu unayemuona amesimama hapa. Sasa kama mimi si mwili, mimi ni roho. Mimi ni mzima sasa hivi kwa sababu roho yangu iko ndani ya mwili wangu, na hiyo roho inayo pumzi ya nani? Ya Mungu ambao ni nafsi. Ndio maana
Mungu
anapomuumba mwanadamu anachukua mavumbi, anafinyanga, anampata mwanadamu, anapulizia pumzi yake, Mwanadamu anakuwa nafsi hai. Nafsi hai ina maana anakuwa na uhai. Muona sasa, ili mimi niwe mzima, niwe hai, lazima roho yangu iwe na pumzi ya Mungu ambayo ni nafsi ya uhai. Umeona sasa? Lakini sasa ikitokea roho imetoka ndani ya mwili, roho ikitoka ndani ya mwili,
Ina maana moyo wa nyama inaacha kufanya kazi.
Moyo wa nyama, ina maana hiyo inaitwa mauti. Sasa kama Mungu anataka watu waishi miaka mingi wapate kuyasimulia matendo makuu ya mambo aliyetenda, je, si mapenzi ya Mungu mtu afe katika umri mdogo? Si mapenzi ya Mungu mtu afe katika umri ambayo haujashiba. Umeona? Lakini kumbe shetani ambayo yeye ni baba wa uongo, yeye anafanya mbinu ya kufanya nini? Ya kukatisha maisha ya watu wa Mungu, maisha ya watu walioumbwa na Mungu. Ndio maana magonjwa yanakuwa nini? Yanafanya kazi ya kutaka kutenganisha, yani kukatisha uhai wa mwanadamu na kutenganisha roho na mwili. Sasa mtengano wa roho na mwili, je, asili yake iko wapi? Kumbe lengo mama ya ugonjwa ni kutenganisha roho na mwili. Mtengano wa roho na mwili kwa lugha nyepesi ni mauti ya kwanza, si mauti ya pili. Maana mauti ya pili ni mtengano wa Mungu na roho wa mwanadamu, lakini hiyo roho ya mwanadamu atakavyotupwa katika ziwa la moto. Sasa hebu tuende tuone sasa asili ya mauti, ambao mauti ni matokeo ya nini? Ni lengo mama ya ugonjwa, lengo mama ya magonjwa. Ina maana hata malaria ni sawasawa na gari inapotembea alafu ikatokea itilafu, gari inaacha kutembea, gari imepata ugonjwa. Mwanadamu anapoishi anaanza sasa kusikia kifua kinauma, ina maana tayari adui ameshapanda nini? Ameshapanda kwake mambo mabaya. Kumbe ni kazi ya adui shetani kupanda magonjwa, kupanda mauti. Magonjwa yanapopandwa, lengo la magonjwa ni kufanya nini? Lengo la magonjwa ni kutenganisha roho na mwili. Sasa watakatifu wa Bwana, hebu tuende kwenye Mwanzo sura ya pili. Tuende kwenye Mwanzo sura ya pili. Tuende kwenye Mwanzo sura ya pili, anzia mstari wa 3. Anzia mstari wa 3. Anzia mstari wa 3. Ili bila shaka soma.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote.
Ehe. Bila shaka Mungu anastarehe siku ya saba. Ina maana watakatifu wa Bwana, inatakiwa ufanye kazi zako, lakini uwe na angalau siku ya kupata kupumzika. Unapofanya kazi, unatakiwa uwe na wakati wa kupumzika. Kuna watu wengi wanayefanya kazi sana na wanakosa muda wa kupumzika, hatimaye mwili unapata mambo yasiyostahili. Kuna wakati mwingine magonjwa mengine umejitakia, ina maana umemvuta shetani ili alete ugonjwa kwako. Ina maana umeshindwa kupumzika. Wewe kila siku unalala saa 9, unaamka saa 11, mpaka mwili sasa hauwezi sasa, hatimaye inaleta udhaifu kwako. So kuna magonjwa mengine ambayo asili yake si shetani, asili yake ni maisha ya kila siku. Tunakimbizana na maisha kiasi kwamba unashindwa hata kuwa na siku moja ya kupumzika. Sasa watakatifu wa Bwana, lazima jambo la kwanza kujua ya kuwa uhai uliyepewa na Mungu ni ya thamani kuliko kitu chochote. Ukitaka mambo mengine yaendelee, lazima uhai kwanza uwepo. Huwezi ukawaza habari ya kupika chakula kama hauna afya iliyo nzuri ama njema. Kuna watu wengine wanaumwa hauwezi kula, lakini ukiwa na afya njema mambo mengine yanafuata bidhaa. Ndio maana usipolinda uhai wako vizuri, Mungu amekupa dhamana ya kuilinda uhai wako, ya kulinda uhai wa familia yako, Wana baba, tulinde uhai wa familia zetu, wake zetu na watoto wetu. Wa mama, tulinde familia zetu. Nini? Kwa sababu dhamana tuliyepewa ni uhai ambayo Mungu ametupa bure. Acha nikwambie, kuna wakati mwingine hujui kama Mungu amekupendelea. Mtu anayekuwa hospitalini anayewekewa ile mashine ya oksijeni, akikaa pale siku moja utakuta anadaiwa mamilioni, lakini hewa tu ambayo Mungu ametupa bure. Mungu ametupa hewa tunapumua bure. Ingekuwaje kama Mungu angesema ya kuwa tufanye nini? Mungu angesema kuwa kila mtu na alipie hewa anayepumua. Nadhani wengine wangeshakufa kwa sababu wasingeweza kuwa na uwezo huo. Sasa watakatifu wa Bwana, tunayo dhamana ya kutunza mwili wetu, na tunapotunza mwili wetu tunazuia magonjwa. Tunazuiaje magonjwa? Watakatifu wa Bwana, sehemu ya chakula ni sehemu ya tiba ya kwanza kwenye mwili wa mwanadamu. Unapokula chakula kizuri alafu unateremsha na matunda, bila shaka watakatifu wa Bwana, ni tiba asilia, unatibu mwili wako kabla ya magonjwa yoyote kuvamia mwili wako. Sasa watakatifu wa Bwana, naomba kabisa tuweke desturi ya kuweza umejua mwanadamu asili yake haikuwa kula ugali na kula nyama. Mwanadamu asili yake ilikuwa ni kula matunda, lakini ana jinsi ambayo shetani anamtoa mwanadamu kula matunda kiasi kwamba anataka ale kipande cha nini? Kipande cha ndimu, ale kipande cha machungwa robo tena. Lakini ingekuwa vyema kama ungekula machungwa hata matatu, ungekula mapera, ungekula papai, ungekula mananasi, nini, kuliko vyakula vingine. Maana asili ya mwanadamu, umeona wanyama wengi sana hawaumwi kwa sababu wanakula katika matunda na katika mimea ambayo kule kule wanapata tiba zao. Sasa Mungu anapumzika siku ya saba. Bila shaka, moja kati ya njia ya kuepusha mwili wako na magonjwa ni kupata muda mzuri wa kupumzisha mwili wako. Sema, kuanzia sasa nitafanya kazi, maana imeandikwa, asiyefanya kazi na asile na asiyekula, maana yake na afe.
Kuanzia sasa maana imeandikwa, asiyefanya kazi
Nami nitafanya kazi, lakini nitamheshimu Mungu aliyenipa dhamana ya kuimiliki uhai wako.
aliyenipa dhamana ya kuimiliki uhai wangu nitakuwa na
Nitakuwa na muda ya kuipumzisha mwili wako ili niepushe mwili wako na magonjwa mengi katika jina la Muumbaji.
ili magonjwa mengi.
Na mtu mmoja aseme amen. Umeona sasa, bila shaka Mungu alipumzika. Tunatafuatilia asili ya ugonjwa. Tumeona kuwa kazi ya ugonjwa, ugonjwa ukiingia kwenye mwili, lengo la ugonjwa ni kudhoofisha mwili, hatimaye kutenganisha roho yako na mwili wako. Maana yake yani kukuua wewe, hata kama ni malaria, hata kama ni kifua, hata kama ni mafua, lengo lake ni kuharibu mfumo wa mwili wako, hatimaye ni kutoa roho yako ndani ya mwili wako. Ina maana mtengano wa roho na mwili, maana yake ni mauti ya kwanza. Sasa watakatifu wa Bwana, je, Mungu alivyoumba mwanadamu, je, palikuwa na magonjwa? Je, mwanadamu alikuwa, maana mwanadamu aliumbwa wa kwanza, mwanadamu wa kwanza ambao ni mwanaume Adamu aliumbwa. Je, hebu twende tuone Mungu baada ya kupumzika. Sura hiyo inaendelea kwa kutoa ufafanuzi wa sura ya kwanza ambayo ni uumbaji wa nadharia. Unapotoka kwenye mstari wa 4 wa 5, hatimaye unaenda sasa katika maelezo ya kina ya sura ya kwanza ambayo ni uumbaji tunayesoma katika nadharia. Umeona theoretical. Unaposoma sura ya kwanza unaona ya kuwa mwanadamu aliumbwa katika siku ya sita, lakini ukienda kusoma sura ya pili utakuta kabisa kuwa mwanadamu aliumbwa kabla ya kuumbwa nini? Kabla ya kuumba ndege. Umeona sasa, ambayo Mungu akamfanya mwanadamu kisha akatafuta kumfanya wa kufanana naye ili awe msaidizi wake. Umeona? Lakini akatengeneza ndege akamletea mwanadamu akawapa majina, lakini hakuonekana wa kufanana naye. Sasa umeona Ufafanuzi huo ndio inayetuonyesha mambo mengi. Hebu tuende tuone kama je, ugonjwa ulikuwepo mwanzo, na kama ugonjwa hukuwepo, je, turudije katika ile asili ya mwanzo wa mwanadamu na Mungu ili tuweze kushinda COVID-19 ama COVID-19. Maana sasa hivi watu wanaogopa kabisa, wengine wanashinda hata kufanya kazi. Watakatifu wa Bwana, fanya kazi, fanya kazi, maana hakuna atakayeweza kukupa chakula bure. Utakapokosa wewe utaona mjadhari kama inavyotolewa na Wizara ya Afya na serikali, na fanya kazi. Sasa hivi watu wengine wanaacha kazi, wengine wameshakimbia, wameshatorosha wake zao, wamewapeleka kule vijijini, wengine na watoto wao wameshapelekwa vijijini. Nini? Anadhani kama kijijini kule hakuna hiyo bwana corona. Nasema kwa takatifu wa Bwana, corona ni ugonjwa, na lengo la ugonjwa ni kutenganisha roho na mwili. Hebu tuone, tukijua asili ya ugonjwa na matokeo yake, tukadhibiti asili yake na matokeo yake, mimi nadhani utakuwa jasiri kama mimi nilivyo. Mimi siogopi COVID-19. Mimi namuogopa Mungu kwa sababu yeye ni muumba wa yote. Mungu ametuumba, shetani hajaumba mwanadamu hata moja. Shetani anaumba mabaya, anaumba magonjwa ya kutaka kuharibu kazi ya Mungu. Lakini kwa sasa, kwa nini ufe mapema wakati mapenzi ya Mungu sio kufa mapema? Hebu twende. Tuendelee. Tuone huyo mwanadamu wa kwanza, je, alikuwa na magonjwa? Kama hakuwa na magonjwa, kwa nini mimi niwe na magonjwa wakati mimi baba yangu wa kwanza ni Adamu? Kama Adamu hakuwa na ugonjwa na mke hawakuwa na ugonjwa, magonjwa haya yanatafuta nini kwa watu? Mi ugonjwa haina nafasi kwangu. Ndio maana miaka 10 na sijapesa kidogo ala kwenda hospitalini. Haina nafasi kwangu. Nikigeuka nyuma namuona Bwana Yesu ananiambia, kwa kupigwa kwangu nimebeba magonjwa yako yote. So hakuna ugonjwa, hata COVID alibeba kwenye mgongo wake. Sema COVID, Bwana Yesu aliubeba katika mgongo wake, maana aliongozwa kuelekea machinjioni kama mwana-kondoo, wala hakulalamika, naye amebeba magonjwa yote yanayonitishia amani, amebeba masikitiko yangu, amebeba mabaya yote yanayotaka kukatisha uhai wangu. Uhai wangu hautakatishwa, maana uhai wa Yesu ulikatishwa ili mimi uhai wangu usikatishwe. Ninayo damu ya mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu aliyechukua nafasi wa yule mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa Misri, na damu yake na kizingiti. Damu Yesu imepakwa kwenye paji ya kichwa chako, kwenye moyo wangu, kwenye viungo vyangu. Ewe COVID-19, huna mamlaka juu ya mwili huu. Zako uende kwingine, hapo umegonga mwamba, maana naye shambani kwenye mgongo wake, na katika jina la mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu, na mtu mmoja aseme amen. Ngoja nikwambie, kila mtu ametengwa kwa maneno ya kinywa chake. Tunapoomba hivyo, kuna tunachoandika kwenye ulimwengu wa kiroho. When we are praying, it is as if we are entering the spiritual realm, and what you are saying, what you are speaking, it is as if you are writing it in the spiritual realm. So what have you written before in the spiritual realm? If you have written negativity, then it will bring you down. If you've written positivity, then there is nothing to hinder your life. Unasema hivi ya kuwa tunapoomba ni sawasawa na mtu anaingia kwenye ulimwengu wa kiroho alafu anaandika mambo ya yale ambayo ni mazuri kuhusu maisha yake ama mambo ambayo ni mabaya kuhusu maisha yake. So kuna watu wengine wameandika kwenye ulimwengu wa kiroho kwa mimi ni dalili ninazoona ni za COVID-19. Umeona, anasema kabisa dalili hizi za kifua kujaa. Wewe mbona kifua ilikuwa inajaaga kipindi kingine hata kabla ya COVID-19? Wewe mbona ulikuwaga na mafua ya kufa mtu mpaka wanasema, je, huyu ndugu yetu mbona amekuwa kana kwamba ni yule kondoo? Maana kondoo, kuna wakati kondoo wana chafya chafya kweli kweli, mpaka yule anayewachunga kondoo anakosa hamu, anakosa nini? Anakosa afya. Nasema hivi, Joto kupanda, malaria ama homa ilikuwepo haikuwepo? Je, mafua yalikuwepo hayakuwepo? Je, unapoona mafua yanakusumbua, kwa nini usisimame tu ya kwa mafua na kuagiza upishe? Maana mafua yalikuja kwangu yakapisha yakaondoka. Nasema hivi, shetani anatafuta maneno ya kutishia dunia. Kwa sasa hivi hakuna rais ambao ana hofu. Rais yule ambaye ana Yesu tu ndio hana hofu. Yule anayetaja jina la Yesu, yule anayetaja maandiko, huyo ndio hana hofu. Lakini hata watu, hata washirika, hata wachungaji wengi wameingia chini ya uvungu, wamejifungia. Nasema hivi, jua kabisa mauti hata chini ya uvungu ipo haipo? Nasema mauti unapotembea ipo ndani ya mfuko wako mauti. Nasema hivyo, takatifu wa Bwana, tusiogope kufa, maana kuishi kwako ni Kristo, kufa kwako ni faida, na mauti ya mwenye haki ni ya thamani machoni pa Bwana. Mimi nikifa sasa hivi, wapi nimefaidika? Kwa shetani, kwa Mungu? Je, kwa Mungu kifaidika, shetani atakubali mimi nife sasa hivi? Atatamani sife, maana nikifa ina maana kashindwa. Maana lengo la neno la Mungu ni kufanya wengi wapunguze kwenda kuzimu ama kwenda motoni na kuongeza wengi wanayekwenda mbinguni. Na shetani, kama unaishi maisha matakatifu yanayempendeza Mungu, hana shida na wewe. Anataka kuishi miaka mingi ili akupate kwenye dhambi ili apate kukuua. Sema ninakataa ila za adui
Nakataa ila za adui shetani.
yako nitafuta ili akatishe maisha yangu. Hakuna atakayekatisha maisha yangu, maana nitashiba miaka yangu kama Musa alivyokuwa na miaka 120 na nguvu zake za kuweza kupanda mlima, naye akapanda mlimani, mlima Nebo, katika kilele cha naye akafia mle mle juu.
Hakuna maisha, maana nitashiba miaka yangu kama Musa panda mlima Nebo, kilele cha naye akafia mle.
Nami katika jina la Bwana hakuna kitakachokatisha uhai wangu, katika jina la Yesu.
Hakuna katika jina la Yesu.
Ukitambua kuwa Yesu alikufa na miaka 33 na nusu, alikatisha uhai wake ili wewe usikatishe uhai wako. Kila mtu anayetaja jina la Bwana ataokolewa. Umeona, Bwana utazama neno lake apate kulitimiza. Unaposikia unahisi kama unataka kufa, kusema kuwa Yesu alikatisha uhai wake ili mimi nisikatishe uhai wangu. Nitaishi miaka mingi niasimulie matendo ya Bwana, maana Bwana Yesu 9 sitakufa mpaka hata 100 na zaidi, katika jina la aliyekatisha uhai wake kwa ajili yangu. Unaposema hivyo, hata COVID anakuangalia, anasema huyu nuksi, anaondoka zake, anakwenda maeneo mengine. Inawezekana, sema inawezekana kupona, maana mponyaji yuko pamoja nasi.
Inawezekana kupona, maana mponyaji yuko pamoja nasi.
Hebu twende.
Mstari wa 4, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na miche ya kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipusha bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Ehe, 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 ehe.
Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Umeona sasa, ina maana nchi ilikuwa haijanyeshewa mvua, nchi ilikuwa haijanyeshewa mvua. Sasa hakuna jinsi Mungu angechukua katika udongo bila kufinyangwa. Umeona sasa, ina maana mvua ilikuwa haijanyesha, lakini katika mavumbi akatokea ukungu chini, na maana maji yakatoka chini yakalowanisha ardhi, kisha akachukua ule udongo akafinyanga, akapata sanamu ya mwanadamu, mpaka alipopulizia pumzi yake. Hapo ndio mwanadamu akawa nafsi hai. Sema mimi ni pumzi ya Mungu.
Mimi ni pumzi ya Mungu.
Kama kuna pumzi ya shetani ndani ya mwili wangu, magonjwa ni pumzi ya shetani ndani ya mwili wangu, ninaondoa kila pumzi ya ibilisi na wakala wake, kila pumzi ya adui shetani iliyopulizwa kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, ninaibadilisha ibadilisha na pumzi ya Mungu Baba iliyopulizwa ndani yangu na kunifanya kuwa nafsi hai, niwe nafsi hai bila virusi vya korona, bila tishio ya korona, bila magonjwa yote, katika jina la yeye aliyepulizia pumzi yake ndani ya mwanadamu, naye akawa nafsi hai.
Kama kuna pumzi ya shetani ndani ya mwili wangu, magonjwa ya shetani ndani ya mwili wangu, ninaondoa kila pumzi ya ibilisi na wakala wake, kila pumzi ya adui shetani iliyopulizwa kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, naibadilisha, naibadilisha na pumzi ya Mungu Baba iliyopulizwa ndani yangu na kunifanya kuwa nafsi hai, niwe nafsi hai bila bila magonjwa yote, katika jina la yeye aliyepulizia pumzi ndani ya mwanadamu akawa
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mbona kuna vitu ukivitambua,
Hata shetani hana mamlaka juu yako, hata mauti, hata mauti. Sasa hebu twende.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Umeona sasa, tulifanywa kutoka kwenye mavumbi ya nchi, tulifanywa kutoka kwenye udongo. Ndio maana nani amewahi kuona mtu anazikwa? Huwa anayezikwa husema kuwa mwili ni udongo na itarudi katika mavumbi ama katika udongo. Kwa nini? Ina maana kile ambacho ni pumzi ya Mungu kinaondoka, kinarudi kwa Mungu, kinakwenda katika ukubwa. Lakini mwili huu ina maana, ndio maana wacha nikwambie, kuna wakati mwingine vitu vinavyokusumbua, kuna wachawi wanaoweza kuja kulima mwili wako na kupandikiza mabaya. Anapandikiza wakina mboga kule, anavuna, anapandikiza mbuyu humo humo, unasikia kitu kimejaa kwenye mgongo, kumbe kapandikiza mbuyu wake, anakaa ndani ya mbuyu huo. Nini? Kafunga mashetani wake ndani ya mbuyu aliyepandikiza. Maana wewe kama ni ardhi, kama ni udongo, hujui kama kuna wakati mwingine wakala wa shetani wanavuna madini ndani yako. Hujui kama mwili wetu inayo madini. Kama sisi ni product ya mavumbi ama ardhi, bila shaka ni mara ngapi unasikia kama kuna kitu kinalima mwili wako, kuna kitu kinakuchoma nini? Kuna wakati mwingine shetani na wakala wake anapandikiza mabaya kwako. Sema kila pando lisilokuwa la Mungu lililopandwa na shetani na wakala wake kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, pando ya COVID, pando la virusi vya corona iliyopandikizwa kwenye mwili wangu na kwenye mwili wa wengine kwa njia ikuwa sio sahihi, katika jina la Bwana ninautakasa mwili wangu kwa pumzi ya Bwana, nafanyika kuwa nafsi hai, na pumzi ya shetani itoke,
Kila pando lisilokuwa la Mungu lililopandwa na shetani na wakala wake kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, pando la COVID, pando ya virusi vya korona iliyopandikizwa kwenye mwili wangu, kwenye mwili wa wengine, itakuwa sio sahihi. Katika jina la Bwana takasa mwili wangu kwa pumzi ya Bwana na pumzi ya shetani, magonjwa yote pumzi ya shetani iachie, maana mwili wangu
ni pumzi ya shetani yaachie mwili wangu, maana mwili wangu katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen.
katika jina
Nione mtu anayesema, mchungaji, mimi nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri kabisa. Ukinielewa utatoka hapo umebadilika, utafanya kazi zako vizuri sana. Wacha nikwambie, virusi yani vinakuwa vidogo kiasi kwamba huwezi kuona kwa macho ya kawaida, vinakuwa vinaonekana kupitia kama unayo ile nani ya kuona vitu vidogo vidogo sana. Sasa kinachofanyika ni kwa sababu hatuwezi kuviona, ingekuwa ni kama inzi ama kama mdudu mwingine, lakini huwezi kuviona. Sasa hebu nikwambie, kuna wakati mwingine vitu vingine vinashangaza. Eti vijidudu vya COVID vinaweza vikaruka tu chini ya mita moja. Eti chini ya mita moja ndio zinaweza kuruka. Eti vinakaa kwenye chuma muda mrefu kuliko vinapokaa kwenye mbao. Sasa mbona vitu hivi ni vitu ambao havieleweki, ni vitu ambao masharti ya kishetani. Nini? Shetani amezitengeneza. Ndio maana ukitambua ukweli, imeandikwa mtafahamu ukweli, nao huo ukweli utafanya nini? Itakuweka huru. Sema kuanzia leo, ukweli ninayekwenda kufahamu iniweke huru, initenganishe na mabaya, iondoe hofu na mashaka.
kuanzia leo kweli nayokwenda kufahamu niweke huru, tenganisha na niondoe hofu na mashaka.
Ninakataa hofu iliyekamata mji, nakataa hofu iliyekamata taifa, nakataa hofu iliyekamata dunia.
Ninakataa hofu iliyokamata mji, iliyokamata taifa, kataa hofu iliyokamata dunia.
Kuanzia sasa mimi nakuwa jasiri, maana wenye haki wa Bwana ni majasiri kama simba, wasiokuwa wa Bwana hao ni waoga na ukimbia hata pasipo kukimbizwa, katika jina la yeye anayetutia kuwa na ujasiri.
Kuanzia sasa mimi nakuwa wenye haki wa Bwana, majasiri kama wa Bwana na ukimbia hata katika jina anayetutia.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu tuende.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
Ona, Mungu baada ya kumuumba mwanadamu, Mungu alimtafutia mwanadamu pa kukaa na pa kufanya kazi. Ni wajibu wa Mungu Baba kukutafutia kazi ya kukutoa, kama ni biashara, hata kama ni kuajiriwa. Ndio maana mwana Mungu ndiye aliyepanda nini? Bustani ya Edeni upande wa mashariki, Kisha akamweka Adamu. Umeona, na alipomweka Adamu, kazi haikuwa kama njia ya kupata chakula. Kula kwa Adamu ilikuwa ni haki yake. Kula kwako iwe haki yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kula kwako iwe haki yako kwa jina la Yesu. Ufanye kazi kama njia ya kufanya ibada kwa jina la Yesu.
Amen.
Umeona, alifanya kazi kwenye ile bustani ya Eden, lakini Adamu hakufanya kazi ili yale. Akisikia njaa alikuwa anakwenda kula katika matunda. Ina maana misimu yote matunda yalikuwepo. Ndio maana tukisimama dafu ndio nini? Ndio sugu. Ukienda wakati wa mvua yapo, ukienda wakati wa ukame yanapatikana, unakuta machungwa na kila kitu. Tukikaa katika mapenzi ya Mungu, ina maana takiwa matunda yawepo katika mizunguko yote, mazao yawepo katika mizunguko yote, kama ilivyokuwa wakati Mungu akapanda bustani ya Eden na akamweka mwanadamu ili aitunze. Sema kuanzia sasa narudi kwenye asili ya Adamu.
Kuanzia sasa narudi kwenye asili ya Adamu.
Bwana alipanda bustani ya Eden upande wa mashariki na kumweka Adamu ili aitishe, ailime na kuitunza, si ili apate pesa, si ili apate chakula.
Bwana alipanda bustani ya Eden upande wa mashariki na kumweka Adamu ili aitishe, ailime na kuitunza, ili apate ili apate nami kuanzia nipate chakula nipate haki zangu zote kama Adamu alivyopata haki
Nami kuanzia sasa nipate chakula cha kutosha, nipate haki zangu zote kama Adamu alivyopata haki zake zilizostahili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
mamlaka ya jina. Amen.
Kuna maombi ukiomba kazi zinafunguka tu. Ukienda hapa kazi imefunguka, maana zinakutafuta. Kuna mwandaji wa nafasi yako, kuna anayeandaa. Ina maana unakuta wepesi, unataka kuanzisha biashara, unakuta Bwana ameshafanya njia, biashara imeshaanza. Nini? Yeye anakuandalia kama alivyomwandalia baba yako ambayo ni Adamu. Ehe.
Na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Umeona, palikuwa na mti wa uzima katikati ya bustani ya Eden na palikuwa na mti wa mema na mabaya. Umeona, katikati ya bustani ya Eden palikuwa na miti miwili. Miti hiyo miwili iliwakilisha ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Mti wa uzima wa milele ambao walikuwa wanakula Adamu kila wakati, hawakuzuiwa wasile, walikuwa wanakula kila siku, lakini walipokula, ina maana walipata kibali cha kuishi milele, kutokufa. Ina maana aha, mwanadamu kwanza aliyeumbwa hakuwa na magonjwa, hakuwa na hivi vifigisu vya COVID-19 ya shetani anayeleta ili itenganishe roho na mwili wa utakatifu wa Bwana. Nini? Alipoumbwa Adamu, ina maana alitakiwa ale katika matunda ya mti wa uzima ili apate kuishi milele. Nini? Aishi miaka mingi. Lakini palikuwa na mti ambao shetani kaiweka pale ya kuwa wewe, ona jinsi ilivyokuwa nzuri, ukionja tu unakufa mapema. Ndivyo ilivyo sasa hivi. Tunayo maneno yanayotoka kwenye ufalme wa giza, shetani, ambayo ndio tamaa, mambo yasiyostahili, dhambi na mambo mengine ambayo ukila katika mti huo wa kutenda mabaya, bila shaka mabaya na kupata haraka. Lakini ukila katika mti wa uzima, Yesu ndio mti wa uzima. Umeona ule mti wa uzima uliokuwepo katikati ya bustani ya Eden alikuwa ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Yesu Kristo ni nafsi ya pili ambayo ni Mungu Neno. Kama Mungu Neno, na maana tunaposoma Biblia yetu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. So katika neno la Mungu la kweli tunayosoma kwenye Biblia, tunaposoma, ina maana neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Sisi ni roho inayekaa, roho yenye pumzi ya Mungu ama nafsi ya Mungu, ambayo nafsi hai inayekaa ndani ya mwili huu. Ina maana chakula cha roho yako inakuwa ni neno la Mungu. Ina maana mti wa uzima kumbe ni neno la Mungu. Sema mti wa uzima uliokuwepo katikati ya bustani ya Eden ni neno la Mungu ambao ni chakula cha roho yangu.
Wa uzima uliokuwepo katika bustani ya Edeni ni neno la Mungu ambalo ni cha roho ya Adamu na mke wake walivyokula katika mti wa uzima milele, nao wakaendelea kuishi mpaka walipokula katika mti wa mema na mabaya.
Jinsi Adamu na mke wake walivyokula katika mti wa uzima wa milele, nao wakaendelea kuishi mpaka walivyokula katika mti wa mema na mabaya. Ninaondoa kila mti wa mabaya niliyekula kwake, inayeweza kuniunganisha na COVID-19, maagano yote ya dhambi na mabaya, chakula kishetani, chakula cha kishetani, chakula ambayo haijatoka kwa Mungu, mti wa mema na mabaya ambayo ni wa shetani, ninaukata kwenye maisha yangu, ninaukata katika maisha yangu, na hiyo katika maisha yangu, nami nakula katika mti wa uzima wa milele.
Ninaondoa kila mti wa mabaya iliyokula inaweza na maagano chakula cha shetani, chakula cha kishetani, chakula ambayo haijatoka kwa mti na mema na mabaya ambao ni wa shetani, ninaukata kwenye maisha yangu, ninaukata katika
Roho yangu ipate uzima, ipate kuishi milele, ipate kuishi miaka mingi kama Adamu na Hawa walivyoishi miaka mingi, kwa sababu ya mti wa uzima wa milele, katika jina la mti wa uzima wa milele. Na mtu mmoja aseme ni Yesu.
Yes.
Umeona sasa? Aha, unaposoma neno la Mungu bila shaka unakula katika mti ule wa uzima wa milele. Umeona maana mti ile ilikuwepo pale, miti ilikuwepo pale pale katikati ya bustani ya Eden. Lakini kumbuka ya kuwa Mungu hakuiwekea uzuio mti wa mema na mabaya. Ndio maana Mungu ni mwana nini? Mungu ni mwana nini? Mwana nini? Hii ambayo sasa hivi ipo duniani, wengi wape.
Demokrasia.
Mungu ni mwanademokrasia. Ndio maana anakuwekea. Ukichagua rais ambayo anatembea kwa kuchechemea, huyo huyo ndiye atakayeongoza. Umemchagua rais ambaye anaenda kurukaruka kama ndege, huyo huyo ndiye atakayeongoza. Maana wengi fanya nini? Wape. So Mungu ameweka mbele yako kama alivyoweka mti wa mema na shetani akaweka mti wa mema na mabaya. Mungu akaweka mti wa uzima milele. So sasa hivi pia shetani ameweka COVID-19 na magonjwa mengine kama njia ya kukatisha uhai wetu. Nione mtu ambaye yuko tayari uhai wake ukatwe, wakati uhai wa Yesu Kristo ulishakatwa katika miaka 33, ili sisi tusife katika umri mdogo, tuishi miaka mingi tupate kusimulia matendo makuu. Tena tusife tu ghafla ghafla, tufe katika mapenzi ya Mungu, tufe katika neno la Bwana. Ndio maana Elisha akaishi miaka mingi sana, ugonjwa wake ukafanya nini? Ukamuua katika umri uliyeendelea sana. Nisikie haleluya.
Haleluya.
Nisikilize mtu wa Mungu. Kilichotenganisha roho ya Elisha na mwili wake ilikuwa ni ugonjwa, si ugonjwa? Ugonjwa. Kazi ya ugonjwa ni kutenganisha roho na mwili. Je, uko tayari COVID-19 itenganishe roho yako na mwili wako?
Hapana.
COVID-19 akome kwa jina la Yesu kugusa mwili wako. COVID-19 afyate mkia kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama aligusa mwili wako, iwe ni moto imteketeze kwa jina la moto wa Mungu Mtakatifu.
Amen.
Nani anaamini kama Mungu anaweza? Hebu tuache mambo mengine yote 9, 10. Nani anaamini kama Mungu anaweza? Kweli? Kweli? Uko serious? Kama uko serious basi COVID-19 ipishe njia, ikupishe uende zako kwa jina la Yesu.
Amen.
COVID-19 ipishe njia, twende kupeleka injili kwa jina la Yesu.
Amen.
Usione mimi nacheka. Usione mimi nacheka. Shetani anajua wakati wake ni mdogo, anataka aondoke na wakwake. Yesu akasema, hiyo ni theory ya shetani. Wasije wakaongoka wakajua ukweli wakakwepa nini? Hukumu. So shetani anawatanguliza moja kwa moja. Nasema hivi, awe na afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende.
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji.
Umeona mto ulitulia bustani maji. Watakatifu wa Bwana, maji inawakilisha nini? Yesu anasema kuwa hii ni katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 38. Anasema yeye ni maji ya uzima, na kila mwenye kiu na aje anywe maji. Watakatifu wa Bwana, kila mwenye uponyaji na amkimbilie Bwana Yesu aponye. Kila mwenye mahitaji ya upenyo kwenye maisha na mwendee Bwana ili aponye. Sasa watakatifu wa Bwana, mwili wako tuseme ndio bustani ya Eden, maana ulitoka katika ardhi ya bustani ya Eden, ulitoka katika ile ardhi. Sasa kama ni ile ardhi, palikuwa na mto uliyefanya nini? Uliyemwagilia maji. Je, maji ya uzima itakayekupa kuishi maisha marefu, je, hayawezi yakatoka yakaja kwako? Pawe na mto wa kumwagilia maji kwenye nafsi, roho na mwili wako na kuishi miaka mingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Maji ya uzima itakaye kutakasa na kuondoa magonjwa yote, na uwe kama bustani ya Eden ilivyolindwa na malaika hata palipotendwa dhambi, katika jina la Yesu.
Amen.
Watakatifu wa Bwana, Mimi narudi kwa bustani ya Eden. Mito ile minne iliyomwagilia maji bustani ya Eden inimwagilie maji ya uzima na niwe hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende.
Hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna Debora na vito Shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa mtu huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Umeona, Mungu hakumtoa mwanadamu na kumweka kwenye bustani ya Eden kabla hajawa tayari. Mungu akupeleke kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Mungu akupeleke kwenye fursa unayohitaji ili maisha yako yapige hatua kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupeleke sehemu ambayo ni sahihi, ama ni mahusiano ama ni ndoa, katika jina la Yesu. Umeona, Mungu anafanya maandalizi kama tulivyoona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ya kuwa Mungu alifanya maandalizi kabla hajamuumba mwanadamu, kabla hajakupeleka kufanya kazi mahali, Mungu anaandaa mazingira. Kuna wakati mwingine shetani ameandaa mazingira ili uende ukafanye kazi, lakini sehemu yenyewe si ya Mungu. Sema, ninakataa kufanya kazi katika bustani ya Eden ya shetani.
Nakataa kufanya kazi katika bustani ya Eden ya shetani.
Ninafanya kazi kwenye bustani ya Eden ya Mungu aliyeuandaa kwa mkono wake, na ilipokamilika ikiwa na mito minne ya kuimwagilia maji bustani, akamtoa mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden ili afanye kazi kama ibada, nami nifanye kazi kama ibada, nikiwa na mito ya uzima inayenimwagilia maji ya uzima.
Nafanya kazi aliyoandaa alipokamilika kumwagilia bustani, afanye kazi kama ibada, ikiwa na mtu wa inayomwagilia
Maana Yesu akasema kuwa kila mwenye kiu na aje anywe maji kwake, ninywe maji ya uzima na niwe hai, nami niwe mzima, niokolewe na ugonjwa wa COVID katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
katika jina Amen.
Tunaongea sana habari ya COVID kwa sababu vita vilivyopo sasa hivi ni kati ya mwanadamu na COVID-19. Sasa hivi ingetokea umepata jinsi ya kuambia watu kule na dawa kule, nadhani ungetajirika, ungepewa hela kula mpaka vitunguu mpaka vilembwe, lakini hawajui kama neno la Mungu ndio dawa ambayo inafanya nini? Dawa inayeponya watu. Nimeona Mungu akiponya watu, nimeona Mungu akifufua watu. Ndio maana mimi ni mtu mwenye roho nyingine, kwa sababu najua uwezo wa Mungu, najua uwezo wa Mungu uliopo ndani yangu, najua uwezo wa Mungu uliopo ndani ya watu waliookoka. Na maana kama Yesu alisema kuwa pozeni magonjwa, ina maana alisema tusipoze COVID-19, maana watu ulokole tujitokeze sasa ili tupambane na COVID-19. Tuiambie tumepewa mamlaka ya kuipoza COVID-19.
Amen. Amina.
Sema nimepewa mamlaka
Nimepewa mamlaka ya kuipoza COVID-19 kama ninayo mamlaka kupoza magonjwa mengine, kupoza kifua kikuu, kupoza kansa, kupoza ukimwi, kupoza malaria, kupoza homa ya kila aina.
ya kuipoza COVID-19, kama ninayo mamlaka ya kupoza magonjwa mengine, kifua kikuu, kupoza kansa, kupoza ukimwi, kupoza malaria, kupoza homa ya kila aina. Ninavaa mamlaka ya kupoza magonjwa yote na kufufua wafu.
Ninavaa mamlaka ya kupoza magonjwa yote.
Ewe COVID-19, sikia maneno haya ninaandika kwenye ulimwengu wa kiroho, maneno haya yanizunguke unapokuja juu.
Ewe COVID-19, sikia maneno haya ninaandika katika maneno haya ninavyokuja maneno hayo yana damu ya Yesu kama kwenye miungu miwili ya milango,
Maneno hayo yana damu ya Yesu kama ilivyo katika mingo miwili na kizingiti, naye malaika wa mauti aka COVID-19 kwangu na familia yangu, kwangu na taifa langu, kwangu na mkoa na wilaya yangu, kata na tarafa, kijiji,
naye malaika mauti akapita juu. COVID-19 kwangu na familia yangu, kwangu na taifa langu, kwangu na mkoa wangu, kata na tarafa, kijiji changu,
katika jina la Bwana Yesu.
taifa langu, katika jina la Amen.
Na mtu mmoja aseme amen. Kuna vitu vingine watu tunaongea. There are some words that we do mention, but in the actual sense we don't know them, its meaning. People are saying God heals people, but if you see the way they are running up and down, the way they are hiding, you can fail to understand them that what are they doing? Are they joking? If you say that God heals, means that he can heal even the COVID-19. So where are the people of faith? Where are they? Why are they not standing and confessing this? Because what you confess is what will happen, come to pass in your life. Unachokisema, unachokikiri ndicho kitakachotokea kwenye maisha.
Ndio maana ninaposema mimi COVID-19 haina mamlaka kwangu, utaona nadunda tu kwa jina la Yesu. Utaona nasema kabisa ilikatishwa maisha yake Bwana Yesu. Na miaka 33 nimeshazidisha 40, naangalia 80, naangalia 100, maana natambua kuwa kuna Yesu Kristo ndani yangu ambayo alishakatishwa maisha yake, alishaishi maisha mafupi ili mimi nisiishi maisha mafupi, nisikatishe uhai wangu na huyu Bwana Corona. Sema haleluya.
Haleluya.
Namwambia Bwana Corona, nisikilize. Nisikilize Bwana. Naye yule ambaye alikatisha uhai wake kwa niaba yako kashakufa mapema ili mimi nisife mapema. Akimwangalia naona kweli yupo, anasema wewe nuksi, watu wengine nuksi bwana, niende kwingine. Mtafahamu kweli, ukweli utawaweka huru. Nimefahamu ukweli, ndio maana sijameza kidonge miaka 10 na wala kwenda hospitalini. Hili najivunia kwa sababu kama si Bwana Israeli naseme nini?
Sasa
Ndio maana nasema sasa ya kuwa Bwana amekuwa mwema kwangu. Hili jambo kila siku natoa ushuhuda. Naweza nikasikia vibaya, lakini nikamwamini Bwana, inatoka. Miaka zaidi ya 10 sijaenda hospitalini kumeza dawa. Sisemi hapo usiende hospitalini, nenda hospitalini unaposikia vibaya ili upimwe. Amina, nenda hospitalini ili utibiwe. Lakini mimi na imani yangu, hii ndio imani yangu. Amina. Hana mwenye haki, mwenye imani ataishi kwa nini?
kwa imani.
Mwenye haki anaishi kwa imani, na mwenye imani pia anaishi kwa nini? Kwa imani. Hebu twende mchungaji, acha hizo. Mimi hizo siwezi kuacha. Hizo ndio nimeanza kuimba wimbo huo. Nitalimba duniani kote. Dunia yote itanyoka hivi. Dunia yote itakuwa kama panzi iliyonyeshewa na mvua. Dunia yote itakuwa kama vifaranga vilivyonyeshewa na mvua. Dunia yote itamtafuta Mungu. Dunia yote itatafuta wahubiri. Dunia yote itatafuta watu wanaoongea ukweli wa neno la Mungu. Hao ndio watakaye kuwepo. Hao ndio watakayeinua jina la Bwana. Na jina la Bwana litainuliwa kuliko siku zote duniani ambayo imewahi kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende.
Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Umeona sasa? Tunapata matunda hapo mara ya kwanza natajwa matunda kwenye bustani ya Edeni kama chakula cha mwanadamu. Lakini sasa kwenye Agano Jipya tunaambiwa kuwa tuzae matunda mema. Umeona sasa? Ina maana tabia nzuri. Umeona sasa? So matunda aliyeambiwa mwanadamu ale ilikuwa ni matunda yaliyokuwa mema, si ya mema na mabaya. Hapana. Mema na mabaya ina maana na jinsia ngapi? Mbili. Lakini ukisoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12 unaona ya kuwa Mungu akaumba kila mmea kwa jinsi yake. Kama ni mapera, mapera. Kama ni machungwa, machungwa. Kama ni nini, kila kitu kwa jinsi yake. Lakini imekuwaje mtu wa mema na mabaya? Hii ilikuwa ni habari ya shetani. Ndio maana Biblia inasema hivi, ukiwa vuguvugu ina maana ni baridi na moto utatapikwa. Nini? Maana hiyo ni shetani. Ama uwe baridi ama uwe moto. Lakini sasa matunda tunayekula katika ulimwengu wa kiroho, neno la Mungu la kweli, lakini neno la Mungu la kweli limekosekana. Ndio maana wacha nikwambie, naamini ya kuwa hakuna kitakachokatisha maisha yako. Nitakapomaliza kazi ya Mungu nitakwenda kupumzika kwa Baba. Nasema tena, nitakapomaliza kazi ya Mungu ninayefanya kwa uaminifu na nitaendelea kufanya kwa uaminifu, nitakwenda kule na Baba kupumzika. Lakini Yesu alikatishwa uhai wake ili mimi uhai wangu usikatishwe. Ndio maana nataka nini? Nihubiri Injili. Nani atakayehubiri Injili? Mimi ni mmoja kati anayetakiwa kwenda kuhubiri Injili. Wewe ni mmoja kati anayetakiwa kwenda kuhubiri Injili. Nani aende kuhubiri Injili? Wewe wakati unaelewa haya, wakati unasikia haya, wakati unakula matunda aliye mema haya, wakati unakula neno la Mungu isiyogoshiwa, wakati unakula neno la Mungu la kweli, wewe ndio unayetakiwa kwenda kule Marekani. Marekani imeyumba, maana washirika wengi wamekufa. Kule Hispania imeyumba, maana watu wamekufa, makanisa mengine haina watu. Hata ikifunguliwa makanisa, nani anakwenda kanisani? Hata wachungaji wengine wamekata, wameondoka. Nasema hivi, ewe Bwana COVID na shetani, njia ili neno la Mungu lipande kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema hivi, hana huruma. Sasa anapojaribu sasa kufanya kugusa kanisa, hatuwezi tukabalia COVID-19. Sema tunakataa kuanzia sasa kwa jina la mwanakondoo wa Pasaka, COVID-19 kupiga hodi ndani ya mwili wa Kristo, kupiga hodi ndani ya kanisa la Bwana, tunamfungia nje kwa jina la mwanakondoo wa Pasaka.
Nakataa kuanzia sasa. Mwana-kondoo wa Pasaka. COVID piga ndani ya mwili wake.
Anisha na yeye aliyecharazwa mijeledi 39 ili iwe ni ishara ya kupoa magonjwa yote 19.
Na yeye aliyepandazwa ishara ya magonjwa yote,
Achia washirika, achia mavuno ya Mungu, achia watumishi wa Bwana, achia vyombo vya Bwana kwa jina la Bwana, achia vyombo vya Bwana vinavyotakiwa kufanya kazi.
achia mavuno ya Mungu, achia watumishi wa Bwana, achia vyombo vya Bwana kwa jina la Bwana, achia vyombo vya Bwana vinavyotakiwa kufanya kazi.
Maana Yesu akaambia wanafunzi wake, ombeni ili Bwana wa mavuno atume wavunaji.
Maana Yesu ombeni ili Bwana atume wavunaji
Sisi ni wavunaji, tuliyetumwa twende tukamvunie Bwana dunia, naye shetani ameamua kuvuna wa kwake mapema.
tuliyetumwa twende tukamvunia Bwana naye shetani ameamua kuvuna wakati mapema.
Funga uvunaji wa shetani kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Na mtu mmoja aseme amen. Sasa mimi nikiomba nasikia tofauti. When I pray I do feel different. And why? Because there is something happening in the spiritual realm. The words which are being spoken here are not normal words. If you take them for granted, then you are not here on a serious mission. You are here maybe on a minor mission. If you are here on a minor mission, then this is not the right place for you. Nasema hivi, Yesu anasema msijali enyi kundi dogo, maana Baba yenu wa mbinguni amewajalia mambo haya yote. Anatujaliaje mambo haya yote sisi kundi dogo? Maana njia hiyo ni nyembamba na waionao ni wachache. Sema njia hiyo ni nyembamba na waionao ni wachache.
njia hiyo ni nyembamba na waionao.
Wewe ni kati ya wale wanayeiona?
Amen.
Wewe ni kati ya wale wanayeiona? Kati ya wale wanaye, basi COVID-19 ikupishe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Namuona akifanya hivi, atakwenda tu,
Amen.
Amen.
atakwenda tu, lakini tunamfungia nje ya mwili wa Kristo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunamfungia nje ya kanisa la Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni bara la Ulaya, iwe ni bara la Asia, iwe ni bara la Afrika, iwe ni bara la Amerika kaskazini na kusini, iwe ni bara la Afrika, iwe ni bara la Afrika, iwe ni bara mashariki ya mbali Asia, iwe ni bara lolote duniani, tunaifungia nje ya mwili wa Kristo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu tuende, asije akaribu siri ya Bwana. Anaweza karibu siri ya Bwana Yesu.
Maana siku utakapokula matunda ya mti wa uzima, matunda ya mti huo utakufa hakika.
Umeona sasa, Mungu anamwambia nimekupa ule. Mungu anatuambia hivi, tuishi maisha matakatifu. Anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Anakuambia chagua mwenyewe. Ukichagua mauti utakufa. Ukichagua uzima utapata kuishi. Ndivyo ilivyo sasa hivi. Tumepewa kuchagua kuishi uzima, kuishi maisha matakatifu, kukaa katika mapenzi ya Mungu. Maana kumbuka ya kuwa kutembea katika neno la Mungu isiyokuwa sahihi, kutembea katika maneno yanayempendeza shetani, kuunganika na ufalme wa giza, inafanya roho ya mtu itenganishwe na mwili wake, tena ghafla, tena pasipo mpangilio. Nasema hivi, watakatifu wa Bwana, Mungu husema na watu wake kama kuna jambo baya kuja. Mungu husema na watu wake. Na mimi nasema hivi, jitahidi kama unakufa ufe katika neno la Kristo. Jitahidi kama unakufa ufe katika neno la Bwana. Usife katika neno la dunia na COVID-19. Usife katika neno la dunia na COVID-19 kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema hivi, shetani hawezi kutupata.
Hawezi.
Tumemstukia. Tumemstukia akiwa anataka kutuliza. Hatuwezi kukubali tena. Sema nakataa.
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 Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa mwana-kondoo.
Nakataa kwa mwana kondoo wa Pasaka.
Nakataa kwa damu ya Yesu.
Nakataa kwa damu ya Yesu.
Nakataa kwa chimbuko ya mgongo wa Yesu alipobeba magonjwa yote kwenye mgongo wake alivyocharazwa mijeledi 33 katika jina la Yesu.
Nakataa kwa shingo ya mgongo wa Yesu aliyobeba magonjwa yote kwenye mgongo wake alivyocharazwa
Na mtu mmoja aseme amen.
katika jina la Yesu.
Alicharazwa mijeledi 39, si 33, 39. Watakatifu wa Bwana, tunaona ya kuwa ahadi ya mauti ni kama mwanadamu akitenda mabaya. Sasa huyu ambayo kazi yake ni kutenganisha roho na mwili, yeye anafanya kazi na ufalme wa giza. Sasa magonjwa, maana magonjwa yenyewe eti yatibiki. Watu wa Mungu, kwenye Biblia magonjwa yote waliponywa waponywa.
Alipona.
Mwanaukoma je, hakuponywa katika Israeli?
Alipona.
Je, sisi si Waisraeli wa kiroho?
Waisraeli.
Basi wenye ukoma wote wa COVID-19 waje nyumbani mwa Bwana wapone, kwa alivyotoka kule katika nchi ya Sham, naye akaenda kwa kuongozwa na mjakazi wa kike Mpaka Israeli, akaenda kwa mfalme, mfalme akaloa mavazi yake. Ndipo na Elisha akasikia maneno hayo, akamwambia kwa mfalme, hujui kama kuna roho wa Bwana katika nchi ya Israeli? Hujui kama kuna roho inayepoza magonjwa katika nyumba ya Bwana? Hujui kama kuna roho ya ufufuo katika nyumba ya Bwana? Hujui kama kuna roho inayeshinda COVID-19 katika nyumba ya Bwana? Naye Naamani mkoma alipomfikia Elisha akasema, nenda kaoge katika mto Yordani mara 7. Kuoga ilikuwa ni picha na kivuli cha maisha matakatifu, kutakasika katika neno la Mungu. Nenda kaoge katika mto Yordani kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda kaoge, sema ninaoga katika mto Yordani.
Ninaoga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu,
Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
mara ya mwili wangu
Mwili wangu na mifumo yote ya mwili wangu
itakasike, magonjwa yatoke
magonjwa yote yakuwe kama ngozi ya Naamani mkoma ilivyokuwa kama mtoto mchanga. Mwili wangu iwe kama mwili wa mtoto mchanga alizaliwa kuwa na kasoro yoyote, katika jina la Bwana.
aliyezaliwa kuwa na kasoro yoyote.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mtakatifu wa Bwana, kuna uponyaji katika Israeli wa kiroho ambao ndio sisi.
Amina.
Mfalme yule ambayo alikuwa ni Yoram hakujua kama kuna uponyaji katika nchi ya Samaria ama nchi ya kaskazini katika Israeli. Hakujua. Ndio sasa hivi hawajui watu kama nyumbani kwa Bwana watu wanapona. Ni wangapi ambao ukimwi wameponywa? Ni wangapi ambao magonjwa mengi wameponywa? Lakini watu wanajua duniani kote, marais wanajua kama makanisani kuna watu wamepona. Kuna watu wametupa waliyekuwa kabisa viwete wakatembea kabisa. Kuna watu waliyekufa wamefufuka kabisa. Kuna watu wameponywa magonjwa yao yote. Lakini nani anaongea habari haya? Hakuna anayeongea habari haya sasa hivi. Ni ukiongea kuwa COVID tutaishinda kwa neno la Mungu katika nguvu ya maombi, wewe utakuwa katika watakayepona. Wewe utakuwa katika watakayechaja mbuga. Wewe utakuwa katika watakayepenya katikati yao. Lakini wewe usiyekiri jina la Yesu, hakika yake COVID-19 itapita na wewe upena kama upepo. Sema ninakataa COVID-19 kunitesa, maana Kristo alishateswa kwa ajili yangu.
Ninakataa COVID-19 kunitesa, maana Kristo alishateswa kwa ajili yangu.
Ninayo mamlaka ya kushinda COVID-19.
Ninayo mamlaka ya kushinda COVID-19.
COVID-19.
Bye bye.
Bye bye COVID-19. Kuna mamlaka kwangu na watu wa Mungu. Kuna mamlaka kati ya juu yangu na watu wa agizo kuu na wanayehusu wana agizo kuu katika jina la Yesu.
Hawana uwezo katika jina la Yesu.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nasema, mchungaji anapiga kelele. Yeah, you see me that I'm making noise. These are not normal noise. It is not me standing here. Si mimi nasimama hapa. Maneno haya ni uzima na roho. Yamebeba uzima ndani. Kweli kweli kwenye magonjwa. Una uhakika? Kweli? Acha kunipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Unaamini kabisa Mungu nikiweka mkono watu wanapona?
300%.
Kweli?
Amen.
Kweli? COVID-19 je?
Anaondoka, anaondoka.
COVID-19 je? Wewe ndio umesema. Wewe ndio umesema. Pokea kama ulivyosema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea. Pokea kama ulivyosema kwa damu ya Yesu. Kama ulivyosema katika damu ya Yesu iliyomwagika kwenye jina la Yesu.
Amen.
Umejua kuna mambo mengine yanayotisha saa nyingine mpaka ukikaa chini badala ya kuona matendo makuu ya Mungu unaona habari ya COVID-19 mbaya. Unaweza ukaona ukaongea vibaya COVID akaondoka na wewe. Ukatishia kabisa watu habari ya COVID mpaka akaondoka na wewe. Mchungaji anaongea nini juu ya COVID-19? Bishop anaongea nini juu ya COVID-19? Muumini anaongea nini juu ya COVID-19? Je, COVID ya Golgotha ni zaidi ya uhai wa Yesu aliyetolewa pale kwenye mlima Tuvu?
Hapana.
Tunaongea nini? What are we speaking? When you are speaking, be very much careful with what you are speaking. Sometimes what you are speaking is the doorway for the devil to penetrate. The devil penetrates through your talking.
Are you talking negativity or positivity? Hata kama unasikia kama unataka kukata roho, sema unasema sifi. Maana aliyekufa katika umri mdogo miaka 33 na nusu alichukua kufa kwangu katika umri mdogo kwa jina lake. Ukisema hivyo, yani mauti inaondoka. Inatembea. Bwana utazama neno lake apate kulitimiza. Una uhakika?
Amen.
Una uhakika?
Amen.
Atimize neno lake katika maisha yako katika janga ile ya COVID-19 kwa jina la Yesu.
Amen.
Maliza hapo ili niombe na mtu mmoja. Nasema hivi. Nikisimama hivi nasikia mzima. When I stand like this, when these words are passing through my mouth, I do feel like being healed. If I am healed, what about you? I am here for you. I am serving you. Mimi ni mjakazi wako. Maana wewe ni mkuu kuliko mimi. Kama mimi nitaishi, kwa nini usiishi wewe? Maana anayeketi chakulani na anayesimama anayehudumia watu, nani aliye mkuu? Anayeketi chakulani, wewe ni muhimu kuliko mimi. Kama mimi nitaishi, wewe utaishi, uishi.
Naishi.
Piga Bwana makofi makubwa. Kama nitaishi, wewe utaishi.
Amen.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Sasa watakatifu wa Bwana, katika msingi wa sura ya pili hatujaona sehemu ambayo kufanywa kwa mwanadamu, kuumbwa kwa mwanadamu wa kwanza, mwanadamu mume na mke, kama ilikuwa na magonjwa. Sema kuanzia sasa nimeelewa neno la Bwana ya kuwa uumbaji wa mwanadamu kwanza ilikuwa haina dosari.
Kuanzia sasa neno la Bwana ya kuwa uumbaji wa mwanadamu wa kwanza ilikuwa haina dosari,
Mwanadamu hakuwa na magonjwa wala ugonjwa haukuwepo, lakini ugonjwa iliingia mwanadamu alipotenda dhambi.
haukuwepo, lakini ugonjwa mwanadamu alivyotenda
Dhambi iliyoleta COVID-19 katika ramani ya dunia.
ramani ya
Ninaitubia dhambi hiyo kwa damu ya Yesu, naifuta hiyo dhambi kwa jina la Yesu.
kwa jina
Baba, 9 ninaiondoa kwa nguvu ya uumbaji wa kwanza ya mwanadamu wa kwanza kuumbwa bila ugonjwa. Ninarudi katika asili, ninarudi katika asili. Bustani ya
la aende pasipokuwa na magonjwa
na magonjwa, magonjwa yote, magonjwa yote nayatisha kwa jina la Yesu.
jina la magonjwa yote na jina la mauti piga
Magonjwa yote kwa jina la Yesu. Kwa mauti ya Yesu.
maana aliyekatisha uhai wake miaka 33 Yesu Kristo alibeba
Miaka 33 na nusu alibeba mauti yako na matendo ya miaka dunia iliyotishwa
ile matendo ya miaka iliyo
nabeba historia ya habari ya corona na kusimulia
itabeba historia ya hali ya korona kizazi kijavyo, nami nitaishi katika jina la Yesu.
na katika jina la Yesu. Bwana, ninaishia hapo, lakini nasema hivi, maneno hayo yawe ni roho na uzima kwako. Nenda katafakari.
Amina.
Wakati mawazo yako inawaza habari za COVID-19, hebu tumia macho ya moyo wako katika kutafakari picha ya Yesu. Leta matendo makuu ya Yesu. Hebu jaribu kuleta tendo moja ambalo Mungu alitenda kwenye maisha yako ambayo hutaisahau. Ilete ulione, itaje. Mimi Mungu aliponya mama yangu. Mama yangu alishapoza mkono. Mkono ulishapoza. Mama yangu analima sasa hivi. Niliomba mpaka analima. Mungu aliyemponya mama yangu atafanya wazazi wangu waendelee kuishi. Wale ni ushuhuda wao. Mimi ni ushuhuda wao. Wanaposema habari za Yesu Kristo ya kuwa Yesu anatumia mtoto wao, bila shaka sifa zinamwendea Bwana Yesu.
Amen.
19, wewe na wote wanayekuhusu, kabila zetu na familia zetu na koo zetu, katika jina la familia ya Mungu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tunafikia mwisho. Mimi nitakuwepo ingine, kesho nitakuwepo. Ni vizuri unachosikia kule mtaani, njoo.
Tuyaongee. Dunia watu wanaongea sasa hivi, kila mtu anaongea lake. Sasa hivi hata ukienda katika maeneo ya matibabu, hata wanaohudumia watu wenyewe wanaogopa. Sasa wapi ambapo pana usalama? Bwana Yesu, kwake Yesu ndio pana usalama. Basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha jioni ya leo. Mimi nimeshapokea. Baada ya maombi hayo mimi nimeshapokea. Mimi nimeshapokea, maana kuna kitu kilichoandikwa kwenye ulimwengu wa kiroho. COVID-19 haina mamlaka kwangu na watu wangu.